Ukisikia mtu anasema Bongo sihami, Bongo patamu, basi Bongo bana ni nchi moja nzuri sana kuishi, lakini pia nchi nzuri sana kwa vituko. Bongo haishiwi vituko, mtazamaji. Unachokitazama hapa ni Bongo Connect, lakini kwenye mic mimi naitwa Samba. Moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha sana sana naweza nikasema ni hili swala la haya mahusiano mapya au new couple in town kati ya msomi wetu mwanasheria braza yake Ebitoke kuwa na mahusiano ya karibu kabisa na bibie Beyonce. Nikukumbushe tu kwamba Beyonce ni moja kati ya wanawake ambao wana vituko ile mbaya, lakini pia ni Beyonce yule yule ambaye alivutwa vutwa manywele siku ambayo alikuwa amekaa na Bwana Mlela, yani walikuwa wanafanya advertisement ya movie yao mpya ambayo ilikuwa inakuja. Bibie Beyonce aliweza kuchezea kichapo cha maana kutoka kwa Bwana Mlela, na hii yote sababu ni Beyonce bibie Ebitoke kukasirika kwamba ameibiwa mume na bibie Beyonce. So mtazamaji, nachokwambia hapa ni moja kati ya vituko ambavyo vinafurahisha sana kutokea hapa hapa Bongo ambapo watu wanasema sihami. Nasema hivyo kwa sababu sio rahisi na ukifikiria sio kitu cha kawaida sana kufanyika. Yani huyu Beyonce ninayezungumzia mimi ni yule Beyonce wa Buza ambaye ametrendi kwa matukio ya ajabu ajabu sana. Yani Beyonce ni moja kati ya kitu ambacho kinafurahisha sana. Beyonce wa Buza hivi sasa inaonyesha ana mahusiano mapya kabisa na bwana huyu msomi mwanasheria kakake Ebitoke. Imekuwaje na kwa nini hiyo hatuwezi kujua, kwa sababu mapenzi siku zote yana nguvu. Imagine siku ambayo Ebitoke anamvutavuta nywele Beyonce pale, vita inapigwa na nini, inawezekana mzee baba alikuwa amemuelewa tayari kwamba Ebitoke mbona unamvutavuta mwali wangu nywele na vitu kama hivyo hapo. Mapenzi yana vitu vya ajabu sana. Lakini siku ambayo wamekutana na kutongozana pia, hiyo ni kitu kingine, ni story nyingine tena. Hii imetokea baada ya mzee baba mwenyewe kaka yake Ebitoke kuonekana sehemu tofauti tofauti akiwa na huyu bidada Beyonce, lakini kwa mazingira ya kujificha ficha sana. Unajua ni lazima wajifiche fiche. Huenda hata kitu alichokuwa anakifanya sasa hivi anakifanya kwa siri, hata Ebitoke hajui. Ni kitu ambacho yeye amekuwa anakifanya kwa siri na anawaza jinsi gani Ebitoke akijua itakuwaje. Lakini pia nikukumbushe mtazamaji, huyu ni mmoja, kakake Ebitoke ni mmoja kati ya wanaume ambao walimkataa Yusufu Mlela ile mwanzo mwisho, yani alimkataaga sana huyu bwana bana, misimamo yake huwa inafurahisha sana. Alimkataa Mlela kwa herufi kubwa, yani alimkataa ile mbaya. Alafu baadaye alivyokuja kurudiana na Ebitoke akaonekana anamsifia tena, akaonekana kama amependa mahusiano ambayo yamerudi kati ya Ebitoke na Mlela. Yani anakuaga kama sio yeye ambaye alifanya lile tukio la kwanza, ndo hiki kitu ambacho anakifanya tena muda huu. Watu hawaamini kama ni kweli anaweza akawa na mahusiano na bibie Beyonce, lakini pia inaonekana ni kweli kwa sababu wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti kwa kujificha ficha hivi. Wanajificha ficha sana, lakini wananzengo wazee wa kunyapia hawajacheza mbali. Kumbuka sisi bwana, kazi yetu ni kuhakikisha unapata vile vitu ambavyo vimejificha ficha kidogo, tunakusanulia. Moja kati ya vitu ambavyo nataka nikukumbushe mtazamaji ni kwamba siku zote tukiwa tunaongea au tunakuelezea jambo huwa tunaonekana kama hawa jamaa namna gani, mbona wanataka kutuambia kitu ambacho bado hakijaonekana, lakini vitu vikisharipuka pap ndo mnakumbuka kwamba aisee, Bongo Connect labda waliongea, Bongo Connect walituconnect kama ambavyo wamekuwa wakidai, basi tunaonekana kama jamaa namna gani vipi, lakini huu ni ukweli kwamba tayari mzee baba huyu ameanza kuonekana na bibie Beyonce sehemu tofauti tofauti.
Bongo haishiwi vituko siku zote. Yaani Bongo kama Ulaya, Bongo burudani bwana. Bongo tuna enjoy. Haikuwa rahisi hata Ebitoke kurudiana na Mlela. Kumbuka kauli zilizotolewa, kumbuka yale maneno ambayo yalitupwa mitandaoni. Ni maneno makali kutoka kwa bwana Mlela, lakini pia kutoka kwa bibi Ebitoke. Ebitoke ndo alivunja, yani alivunja lile kabati la maneno lote, akamwagia bwana Mlela kwamba oh bwana, hadi boxer zangu na vitu kama vile pale anirudishie. Imagine mtazamaji, maneno kama hayo, lakini mwisho wa siku wakaja kurudiana na wanaishi vizuri tu. Kwa hiyo swala la bwana huyu ndugu kuwa na mahusiano na bibie Beyonce haiwezi kuwa tatizo, kwa sababu kama watu walitukaniana mpaka nguo za ndani na nini, lakini wamekuja wamerudiana na mapenzi yanaendelea. So Beyonce ni nani na bwana mwanasheria wetu ni nani asiwe na mahusiano na huyu bidada? Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho inawezekana cha kawaida. Yaani ukifuatilia kwenye familia ya kina Ebitoke inawezekana kukutukana we alafu baadaye mkarudiana kwao ni kitu cha kawaida sana. Ndio hiki kitu ambacho anakifanya mwanasheria wetu hapa. Msomi huyu ameamua kurudi kwenye penzi la bibie Beyonce wa Buza kidogo, anataka kuwa kama bwana Jay-Z na Beyonce, na yeye kidogo ajiweke pale. Lakini pia Beyonce bwana ni mwanadada mwenye vituko sana, na kukumbusha moja kati ya vituko vyake ni pale alipomkana bwana Qboy Msafi kwamba hamjui, na wakati alimtambulisha kama boyfriend wake, kisses, romance hapa na pale zikafanyika, lakini mwisho wa siku akamkataa kwamba hamjui sijui na nini. Lakini kitu kingine mtazamaji ni pale ambapo Beyonce alidai amesuka nywele za milioni 3. Nywele za milioni 3, imagine. Wataalamu wa kusuka nywele wakina Wolper tumeanza kuwaona zamani huko. Wapo wakina dada wamesuka manywele na manywele mtazamaji, hawakuwahi kudai wala hawakuwahi kusema eti kuna nywele ya milioni 3. Yaani milioni 3 mpaka bibie Wolper mwenyewe amekataa kwamba hakunaga nywele ya milioni 300 hata siku moja. Huo ni uongo uliokomaa. Lakini bibie Beyonce alidai kwamba amesuka mzigo wa milioni 300. Yaani walidai milioni 3. Walidai kwamba hakuna, wanawake wanaelewa kwamba hata nywele ya milioni 1 kwa kweli hapana, hapana. Hiyo nywele I say, watu mpaka wakina Nicki Minaj huko wanasuka nywele labda za 800,000 ngapi, lakini milioni 1 tu hapa Bongo hiyo nywele uipate. Sasa bibie Beyonce wa Buza watu wao wanahisi kama amerukwa na akili muda mwingine. Alidai amesuka mzigo wa milioni 300, milioni 3. Imagine mtazamaji, nywele ya milioni 3. Kwa haya maisha ya Bongo hapa, ukiwa na mwanamke anasuka nywele ya milioni 3, sasa matumizi nyumbani kila siku asubuhi unaacha milioni 5 kwa ajili ya chakula na nywele za mama. Sijui kama ndugu yetu mwanasheria ataweza. Na hiyo nywele ya milioni 3 bado haijajulikana ilitokea ni kiwanda kipi hapa nchini Tanzania au ndo zile, si haijajulikana. Lakini Beyonce amekuwa ana vituko sana. Yaani mmoja kati ya kina bidada ambao huwa wanaongea vituko afu wako serious. Nafikiri anapenda sana pia kutrend, ndio maana huwa anafanya sana vitu vya kipumbavu pumbavu. Yaani anaweza kaongea kitu afu akajua hii ita trend sana. Ndio moja kati ya vitu ambavyo anavifanya na anavichukulia kama vitu vya kawaida sana yeye kwa upande wake. Lakini sisi wananzengwe bwana au wakurungwa huaga tunamchukulia tofauti sana. Unajiuliza huyu bidada huyu namna gani huyu, lakini unakosa jibu. Mwisho wa siku unaamua kumchukulia yeye kama yeye. Kwa hiyo mwanasheria wetu huenda anataka amweke kidogo vizuri kisaikolojia. Unajua wanawake muda mwingine kuna vitu wakiwa wanavikosa kosa akili zinakuwa kama hazijakaa sawa hivi. Kwa hiyo inawezekana mwanasheria wetu ashasoma saikolojia ya Beyonce, anataka amweke kwenye mstari kidogo. Ikumbukwe blaza yake Ebitoke ni moja kati ya pia wanaume wenye vituko sana. Huwa anafanya pia comedian na Beyonce na nani na bibie Ebitoke huwa wanafanya sana hizo comedian. Kwa hiyo yeye pia ni comedian mzuri, huenda anataka pia amchekeshe chekeshe bibie Beyonce. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ngumu sana kumaliza matatizo yake yeye pamoja na Ebitoke na wakabaki kwenye mstari wakaweka mambo sawa. Lakini kituko ni kwamba mzunguko uliopo kwenye hili penzi ndio kitu cha ajabu sana, kwa sababu Beyonce alimpokonya Ebitoke mume, halafu Ebitoke alivyotulia kipindi hicho alikuwa na mind sana Beyonce. Sasa Beyonce tena Amekuja kuwa shemeji wa Ebitoke kwa kaka yake Ebitoke. Yaani kampokonya mume karudi, mume amekuja tena kanyang'anywa karudi kwa Ebitoke, afu tena Beyonce kachukuliwa na kaka yake. Sasa hapo sijui inakuwaje. Yaani nakupa ile picha, imagine siku bwana Mlela amekaa sebleni na Ebitoke, alafu yule kakake Ebitoke amekuja na Beyonce sebleni na yeye labda mmekaa mnakula. Hii picha kidogo inakuwa inanipa tabu sana. Yaani ushemeji fulani ambao huwezi ukachomoka mtazamaji hata dakika mbili sebleni ukasema ngoja nitoke nje kidogo niwaache hawa jamaa na mazungumzo yao hapa sebleni. Labda umwache Beyonce na Mlela ukatoka na Ebitoke kwamba ni shemeji. Hapana, hiyo ni ngumu sana kwa sababu hawa watu washawahi kuwa. Kwa hiyo wanaweza wakarudisha majeshi au wakafanya ile tabia ya Kitanzania zaidi ambayo ni ukumbushaji wa ni upashaji wa viporo. Hivi vitu vinaweza vikatokea sana mtazamaji. Bongo kama Ulaya, bongo kama rembe, vituko haviishi leo wala kesho. Wewe endelea kuangalia Bongo Connect kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha vimbwanga vyote kama hivi vinavyotokea basi unavipata fresh kabisa popote ulipo. Wewe chill tu, cha msingi ni kuhakikisha una subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment kwa sababu tunaheshimu sana comment zako kutokea hapa Bongo Connect maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Mimi naitwa Samba.